Ni kwamba Naibu William Ruto amemshutumu bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kwa kile anasema ni kutumia asasi za serikali kumnyanyasa. Ruto aidha anadai rais anafanya mikutano ya siri kwa lengo la kuhujumu azma yake ya kumrithi. Zakias Mwasame na maelezo kamili.
Umekuwa wangwana
Naibu wa Rais William Ruto ameongoza kundi la Kenya Kwanza kutafuta uungwaji mkono katika kaunti za Nandi, Busia na Bungoma.
pale pamoja.
Ruto alimnyoshea kidole cha lawama Rais Uhuru Kenyatta akisema anataka kutumia nafasi yake visivyo katika kuwashurutisha wafanyikazi wa serikali kumuunga mkono Raila Odinga, kando na kupanga njama ya kuhujumu azma yake.
Sasa hakuna haja ya wewe kuanza kufanya mikutano ati unataka kukwamisha mambo ya uchaguzi, unataka kutuletea furugu kwa uchaguzi. Wewe umeanza mikutano ya usiku, unataka kufuruga matokeo ya uchaguzi. Bwana Rais, tafadhali, hata kama project yako amekwama, hauwezi kutulazimisha kwa project yako, na hauwezi kuharibu nchi kwa sababu project yako imekwama.
And we want to remind you, the people you told shame on you, ndio walizaa Wamalwa kijana mwenye ulipigia Thika. The people you told shame on you, ndio walizaa baba wa Roma mwenye ulifukuza kwa Senate. The people you told shame on you, ndio walipigia baba yako kura 1992. The people you told shame on you, walikupigia kura 1997, wakakupigia 207, wakakupigia 2013, wakakupigia 2017.
Ruto aidha akidai Uhuru amemnyanyasa kwa kumtupa kama tambara baada ya kumtumia kuingia Ikulu mara mbili.
Mr. President, please, you have tormented us. You have created hell for the last 5 years for us. We am requesting you, Mr. President, even if you don't want to support our cause.
Bandu babolanga bali.
Siku mbili zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta akiwa mjini Nakuru alirusha vijembe kwa naibu wake akisema hafai kuliongoza taifa ila Raila.
Goma mulimu oyo.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula wakiitaka serikali kukoma vitisho dhidi ya IEBC.
Wewe Rais Uhuru Kenyatta na timu yako ya Matiang'i na Kibicho, tukizungumzia hapa Bungoma, please leave Chebukati alone. Leave Chebukati alone. Chebukati holds a constitutional office.
Kwamba watu wengine wawe na parallel oath. Mr. President, you know that that was illegal, it was unconstitutional. It is time for you to correct the situation, to make sure that in Kenya we shall never, ever have a situation where somebody will believe that they must have a parallel swearing-in ceremony.
Zacchaeus Masame, NTV, Bungoma.